Huyu bibie huyu kwa mwanga. Nimekuloga basi. Likupatie pigo, linakuja linanirudia mwenyewe.
Usiniambie mimi mwanga kwetu nimeaga.
Mimi mwenyewe kwetu nimeaga na kondoo nimechinjiwa, ule mkia wake mimi nimeutafuna hivi mbichi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na watu wawili. Tupo na Salama, tupo na Mama Havintishi. Unajua Mama Havintishi aliota pembe siku mbili tatu hizi. Lakini sasa hivi tunaona kidogo yupo vizuri.
Dada ikiwa baba kiboko.
Mama Havintishi vipi?
Mbona surprise? Bado cha kuongea sina. Wewe baba, mbinguni utafika ukiwa umechoka sana.
Saizi naona mna furaha leo.
So kwa hii dabo nini?
Double disha.
Hii kibali mara mbili Kiingereza inaitwaje? Kwa Mamposa ile ya mwaka jana kibali mara dabo nini?
Au double deck.
Anaitwa nini? Dabo nini? Ile kibali mara mbili bwana kwa Kiingereza.
Double manifestation.
Wewe naye kiboko wewe, huyu anavalagiza mada. Hii umepiga dabo mbili.
We.
Two double.
Two double.
Okay.
Tumeiona hiyo.
Okay, umeiona. Tuache bwana, mimi nataka kwanza nijue hapa. Salama vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Sana tu.
Umejipendezea binti mwenyewe.
Kawaida yangu.
Rosheni gani unatumia wewe, mbona unapendeza sana? Rosheni gani unatumia?
Natumiaga tu losheni ya kawaida Beautyoni.
Beauty Only. Nani anakununulia?
Beautyoni na wewe only ya nani?
Beauty Only. Anakununulia nani?
Mume wangu.
Mume wako yupi?
Bwana wewe.
Mtaje baba Vintishi, kwani una mume mwingine mjini wewe?
Ushamtajia basi imetosha.
Maana huko umeswampa, ushasema mwenyewe umeswampa mpaka. Kwa ndio huyo huyo anayekununulia losheni tena ya 3,500.
Sitaki makumi ya kutaka kujikokoboa kujichubua ili wewe.
Hatari. Mabi mdogo, wazani wanapaka
Unataka kujichubua.
Aka.
masiti, wanapaka mikorogo ya mitandaoni mama ya 200,000, 150,000.
Delivered.
Unaletewa free, ukiletewa ndo unalipia. Mabibi mdogo sasa hivi wanapaka mabeauty 3,500. Kweli mama, uchumi umeshuka. Ana bebi mkubwa tena anapaka nini? Au baby care?
Kwani si mafuta ya kupikia au upaki siku hizi?
Mafuta ya kupikia?
Umeacha?
Baba jishikilie. Lini nimekwambia napaka mafuta ya kupikia mimi?
Kwa sababu naonaga sawa.
Mimi nimekuwa mboga.
Naonaga wanaume wengi anasema akiona anamwacha bi mkubwa aende kwa bi mdogo, anaona bi mkubwa ameshaanza kupaka mafuta ya kupikia.
Kwanza bi mkubwa mimi nimechangamka.
We.
Nimechangamka kama nimetiwa ndimu. Sijui unanielewa mama mjengo.
Mama mjengo.
Alafu sipiki mafuta ya kupikia.
Upiki kabisa.
Losheni yangu tupu ya hela, sio kama ya huyo mdogo wangu 3,500 bitioni sijui nigundue nini. Mimi napaka siji. Nikija nikibuma kweli nimebuma, nikinyanyuka nimenyanyuka. Losheni yangu ya hela. Ndio ujue sasa hapo tofauti yetu.
Mtoto na kilemba kaka anapendeza huyo.
Ana hela kusuka sasa. Kilemba muda wote cha usika yupo msibani. Ala! Ndio kujiweka huko na vilemba muda wote.
Kwa hiyo Mama Vintishi bwana, we unasemaje hasa? Nini hasa kikubwa mnachosema leo umeniitia hapa, naona umekaa na mdogo wako hapa mna enjoy maisha.
Sio kwa kuenjoy huko. Unaweza ukaenjoy ukakutana na habari ya msiba muda si mrefu. Ala, maana kuenjoy. Kuenjoy tupo ba. Mimi bwana nichokuita na nichomwitia mdogo wangu hapa anisikize, maana we rekebisha kauli yako.
Mke mwenzio lakini.
Mimi namchukulia kama mdogo wangu tu. Okay, mwezio mimi siujui. Sijui umeelewa? Nichomwitia hapa. Kwanza nashukuru kwa msaada wake wa kuniuguza mpaka kufikia sasa hivi. Ila bwana mimi nimeshapona. Kama nimepona, ushauri wangu wa bure mdogo wangu, rudi kwenu. Mimi hapa nyumbani mwenzangu aka sihitaji. Sihitaji kabisa eka eka. Sijui mimi udada, sijui uvumilia, sijui ile kuniuguza, sijui kipindi na matatizo ukajua pengine yameisha kirahisi. Mimi mwenzio hayaishagi kirahisi, yale maumivu tu na nilikuwa sina jinsi.
Alikusaidia sana lakini.
Sasa akasaidia yeye, si ndo kayataka? Yeye si ndo kayataka, alitaka asimsaidie, amsaidie nani sasa?
Una dhambi wewe.
Mimi nazo nyingi tu, hata hazihesabiki. Sijui wewe mwenzangu na dhambi ngapi.
Una nani, una imani kweli kwamba kidogo na
Mimi nishakwambiaga muda sinaga hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndani ya moyo wangu sina kabisa. Sasa wewe hiyo imani unaitaka imani gani? Mimi kiustaarabu kabisa. Bibie mimi nishapona, fanya vurugu zako.
Jifungashe urudi kwenu. Sitaki mimi baadaye tena aje kuzuka kuzuka. Kiustaarabu kabisa mdogo wangu. Rudi kwenu, niachie nyumba yangu maana umekuja wewe tu na matatizo tele. Rudi kwenu.
Unaongea upo serious?
Tena sicheki muda huu. Na nishabadilika.
Salama, ndo kauli tunapewa hizi bwana. Kumekucha.
Na kumepambazuka. Sasa unavyoniambia mimi nirudi kwetu. Kosa gani nililokufanyia? Umeumwa hapa. Mimi nimekusaidia mpaka umefikia hapa ulipofikia. Na unaposema matatizo, mimi ndio nilikuloga? Au mimi nilikufanyia kitu gani ya matatizo unayoyasema wewe? Maana unasema wewe umefika tu matatizo. Kitu gani mimi nilichokifanya mpaka unasema matatizo? Mimi kusema kweli kuondoka siwezi.
Kwa hiyo huwezi kuondoka.
Siwezi.
Ngoja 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 kwanza Mama Ventish. Kwani huyu tatizo lake nini wewe unachoona yeye mpaka unasema aondoke, na kama binti mwenyewe unasema alikuwa anakuhudumia sijui mpaka unampa sana.
Mimi sihitaji mke mwenzangu. Kutokana mimi wakati napambana na maisha yangu na mume wangu, hakutokea huyo mke mwenzangu kusema njoo tuangalie maisha. Sawa, eh? Ingekuwa yule baba mwema angemleta tokea kipindi hicho nalala chini, nyumba kupanga mpaka sasa hivi na kibanda changu. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari mdogo wangu kiamani kabisa. Kama huyo bwana unapendana naye, mwambie akakupangia huko mbele ya safari. Kwanza fedhea. Mimi siwezi kuishi eti na mke mwenzangu nyumba moja. Hivi hata ndugu zangu watanifikiriaje? Majirani watanifikiriaje? Au vile vile mimi nina moyo gani jamani? Nina moyo mimi wa malaika eti bwana atoke chumba hichi aingie chumba hichi. Tulijenga wote mwenzangu. Mimi kunisaidia sawa, ndio maana nikakwambia asante kwa kunisaidia. Ila nimepona. Sawa. Na kingine huyu bibie huyu kwa mwanga.
Kwa nini?
Huyu mchawi.
Salama nini?
Ananifresh au sio mchawi? Mwambie nimemfanya nini sasa?
Siku zote wachawi hawezi kukaa zizi moja. Mimi naongea huko unaongea huko, inakuwaje? Hiyo nyumba inakuwa nyumba.
Hasa mimi nimekufanya kitu gani mpaka unaniambia mimi mchawi?
Ujue katika maisha unapopigwa lia ili yule anayekupiga ajue kabisa kwamba umeumia. Sasa wewe unapigwa ulii. Haya, nimekuloga basi. Likupatie pigo, linakuja linanirudia mwenyewe. Mimi nitakuwa binadamu gani na wakukaa na wewe?
Sasa usiforce kwa sababu huwezi jua mimi nilipotokea.
Eh?
Wewe una kwenu, mimi nina kwetu. Mizimu ya kwetu huijui, mizimu ya kwenu sijui. Usiniambie mimi mwanga kwetu nimeaga. Kwa hivyo kuja pale kuloga limekurudia, lakini usiseme kwamba mimi nimekuangia. Huo wanga siujui, uchawi siujui. Kwa maana kwa mganga sipajui. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Kwa hiyo wewe kwenu umeaga, mimi nimekuja na gari la ndizi. Kwa hiyo kwetu mimi sikuaga.
Inaweza ikawa huwezi jua. Huwezi jua.
Eh?
Na mikoa inatofautiana.
Ndio maana nimekwambiaje hakuna cha mikoa, hakuna cha nini. Mimi kawaida nikipiga ngoma yangu lazima itiki. Kwa hiyo unavyoniambia sijui wewe kwenu umeaga, una mizimu, wote sisi mizimu. Eh? Mimi mwenyewe kwetu nimeaga. Tena nikachinjiwa na kondoo na ng'ombe juu. Mwane tuende mjini, jiji likakupende, wazee wakanuia vote. Mwenye asidi na wewe akafadhaike, mwenye husuda na wewe akapalalaizi afe. Eh? Nimepewa mimi matambiko yote. Mpaka nakuja mjini kuanza maisha na mume wangu na kupata kibanda chetu. Mpaka ujue wewe mjini mpaka kujenga mchezo. Ina maana mimi wazee wamenipa baraka zote zinazostahili. Na kondoo nimechinjiwa, ule mkia wake mimi nimeutafuna hivi mbichi. Ndio maana ya kuaga. Wewe ulifanywa hivyo au umeaga tu mwanangu nenda kwa mume wa mtu huko. Kwani kukuagwa ndio unaagwa kwamba nenda kajiweke huko kwa mke mwenzi? Kwa hiyo jamani, mkilogwa mlogeke, mnatupa hasira sisi watu tushatumia gharama zetu. Mwisho wa siku pigo linakuja linanirudia mimi nateseka. Wewe ulifikiri tu kirahisi mimi eti ulivyokuwa unaniguza kirahisi tu. Mama mimi mwenzio moyo huo sina. Ufanye ukwende. Kabla sijabadilisha rangi nyingine.
Salama, mambo ndo haya.
Mimi kuondoka tu kwa sasa hivi siwezi. Na pia sioni ubaya wangu uliomfanyia mpaka ananiambia niondoke. Na pia siwezi nikasema nichukue vilago vyangu kuondoka bila mume wangu kuja kuongea naye.
Sasa
Kwa hilo sio kweli. Na yeye pia kama anaweza angekuja Bavintisha angetuweka chini, angemwambia mwanaume wake. Tena anaweza jamani, aongee na mume wake, amwambie bwana mtoe huyo mwanamke kapangie. Mimi naondokaje kupukupu na kati nimeolewa? Sijachukuliwa kama awala mimi nimeolewa.
kwanza huyu binti anavyosema kwamba anashindwa kuondoka juu ubaya alonifanyia. Hivi huu ubaya alonifanyia haujui au anajizima data? Anazima switch iwe off.
Ubaya ni upi sasa?
Huyu hajui ubaya alonifanyia. Ubaya wewe kwa nini utoke huko kikili kikili uingie kwenye nyumba ya mtu? Leo hajui ubaya gani alonifanyia mimi. Hivi nyie jamani huyu anajielewa kweli?
Kuolewa kumbe ni kitu kibaya.
Sijakata mtu kuolewa, wangeoana waoane huko mbele, wangeenda kuishi Mabwe Pande huko Msangangongele mwana Rumango. Ubaya alonifanyia mimi mkubwa ambao kama hujui binti. Maana wewe hujui sijui dadavuliwe au sijui utiwe misingi ndio uelewe maana ubaya. Ubaya kosa moja tu. Kama nyinyi mmezoea kwa kudangiana mkedangiana huko akupangia. Ubaya kuingia kwenye nyumba yangu. Hicho mimi ndo sikitaki.
Alafu na kitu kingine, ukilogwa ulogeki.
Ukilogwa au ulogeki. Sasa binadamu aina gani?
Kwa sababu kama unaingia kwenye nyumba ya mtu uwe tayari kulogwa. Haya sasa unaingia, umeingia ndio, kwa nini ulogeki?
Sasa utafosi.
Basi ndio hivyo, hatuwezani. Kama siwezi kufosi hatuwezani. Sijui umeelewa? Kutokana sisi hapa wote mafahali inavyoonyesha. Kwa hiyo ndugu yangu mimi naongea kiustaarabu kabisa, ufanye uondoke jamani. Sitaki matatizo wewe mtangazaji. Hao hapo wananiangalia hawachelewi.
Kuanza kukuponda ndio.
Hawachelewi na mimi siogopi kuponda, siogopi maneno yenu. Yaani sijali. Sijui umeelewa, binti anang'ang'ania kujiweka jamani. Ajui kosa kufika tu kwenye himaya ya mwenzio kujiweka nge na angalia ulaji. Hivi ukishakufa mdomo unakula mchanga huko kaburini. Kiustaarabu kabisa mimi
Au basi mwambie akubali kulogeka. Kama anataka.
kama unakubali kulogeka kaa ruksa.
Logwa.
Maana wakilogwa hao wataondoka wenyewe bila hata kuambiwa. Wataondoka wenyewe.
Kwa sababu mtu anahangaika kama anatumia gharama zake kwenda kukuloga, alafu mtu mwenyewe hata hayakukuti ndio anamkuta yeye mwenyewe, wewe mwenyewe unaona sawa.
Sasa afu unajua vitu vingine ni vitu vya kuchekesha eh.
Sio vitu vya kuchekesha, mtu ametumia gharama. Ulitumia gharama gani kumloga?
Hela nyingi. Alafu vile vile balaa limenirudia pia, hela nyingi natumia.
Tena.
Alafu mtu unasema mimi ubaya gani? Mume wangu aje niongee naye. Hivyo likikukuta jambo anayeteseka Bavintisha au unateseka wewe? Mbona nyinyi watoto wadogo hamjionee huruma? Mtu anakuita kiustaarabu kabisa, embu nenda. Alafu ndo inaelekea luka yake huyu kubeba wanaume wa watu. Huyu luka yake inabidi unimchunguze vizuri.
Basi na wewe.
Sasa ndugu yangu, umeingia msitu wa vibwengo. Maana hiyo misitu mingine unaichezea kwa imepoa. Msitu wangu mimi mwenzangu wa vibwengo. Muda wote tu miluzi utaimili. Sasa sema una mizimu, hiyo mizimu yako siku itakaa pembeni. Mimi mwenzio niteseke, nifanyaje? Sishindwi. Ndio maana nimekuambiaje sishindwi. Usifikirie kwamba nilivyotokewa na ile midude mishariti imerudi kwangu, ngwangwa ile limenikuta, ukategemea ndo naacha. Na nahisi mwenyewe kwenye kuniuguza alikuwa anajiweka, alikuwa anajibebisha. Maana kama sijui swala la kunifulia haya, mimi hata sikukutuma.
We.
Bala lako mwenyewe. Swala sijui la kunipikia mimi sijakukutuma. Swala la sijui kuogesha toto sijakutuma. Ndugu zangu kibao ongeza kufanya kazi hizo. Ndugu zangu akija anakukuta ushafanya kazi zote. Kwa hiyo ulikuwa wewe unajibebisha vile ili mradi nikipona tusameane tuishi mke mtu na mke mwenzie. Ujinga huo sina mwenzio. Yaani wa ujinga wa kiwango cha chini kabisa. Mimi wa ujinga kiwango cha chini sina.
Unasemaje Salama?
Kwambie.
Namshangaa anavyoongea hivyo kwamba hao ndugu zangu nini au ndugu zake hata mmoja sijawahi kumuona. Cha kwanza. Ndio ambaye hivi asiyekuwa na fadhili kweli afadhiliki. Lakini pia usipende kuongea mambo kuongea sana. Oh, sijui nini, sijui nini. Nimeshakwambia hivi, ulivyoniambia sio kama nimekataa. Sijakataa. Na siwezi kung'ang'ania nyumba yako. Sijui umeelewa? Nimekwambia namsubiri mume wangu haje. Atakapokuja tuongee, nimwambie baba kanipangie hicho.
Akikwambia hamna kwenda. Hivyo wewe mtoto mdogo, mtu akikwambia haya mavi kula, utakula?
Mimi nitabaki hapa hapa.
Ndio nakwambia wewe mtoto mdogo, wewe si ndio unaona moto humu.
Sikishakwambia siende. Siwezi.
Yeye yupo.
Sasa na hela, umenipa hela?
Wewe likikukuta jambo yeye yupo.
Nipe hela nikapange. Hata sasa hivi kinipa hela naondoka.
Ndio nakwambia, kukupa hela alokuleta hapa nani?
Basi ndio uniache sasa.
Alokutwisha kutue.
Alonileta ndio uniache nitakaa naye.
Bwana wewe, mimi mwanzo sidili na yule. Mimi nadili na wewe.
Di hili lakini ndo yatajirudia yale yale.
Ndio nimekwambia. Nimekwambia kabisa sidili na yule. Sasa wewe sema mimi naangalia alonileta sijui hivi na hivi. Sasa siku likikukuta jambo ndio utajua alokuleta au vipi.
Na amesema yote haya amefanya kwa sababu ya kukusamea kwa kuwa ulimsaidia kidogo.
Na ndio maana nimemuita kiustaarabu.
Nani?
Sawa eh? Mwingine ningeendelea mapambano yangu kimya kimya. Nimekwambia kiustaarabu kwa kuwa na wewe umezaliwa na mzazi wako. Kwa hiyo ninachokuomba mama, kaa ulale. Mwanaume kama mwanaume mpaka akakuleta hapa ana sababu zake mwenyewe. Hawezi kukwambia atakwambia tu mwache yule kuongea ndo kawaida yake. Lakini wewe si ndio unapata shida.
Kwa nini usiondoke? Kama yeye anakupenda kweli unamwambia bwana mimi Baba Vintishi mimi naondoka. Kama unanipenda utanifuata kwetu au utanipangia chumba. Sijui, muonyeshe msimamo huo. Lakini wewe unavong'ang'ana namsikiliza mume wangu. Alonileta. Wakikwambia kula mavi utakula.
Sasa sio ni kwenye kuolewa na wewe mama Vintishi?
Nini wewe?
Hiyo si ni kuolewa sasa, kwa nini ni mavi?
Ndo naongea maana anataka kila kitu mtu amshauri.
Sasa si kwenye kuolewa, yeye mwenyewe si anaona anataka kuolewa ndio maana akakubali.
Ah, kwa hiyo naambiwa kaa, hata kama ndo linakupata kombola kaa. Si ndio? Yeye ana utoto gani huyo?
Ngoja kwanza tumuulize. Mnapendana na baba Vintishi?
Sana tu.
Anakupenda?
Sana.
Wewe unampenda?
Sana.
Upo tayari kumwacha?
Sipo tayari.
Angekuwa anampenda asingemleta kwenye jehanamu. Maana hii jehanamu ndogo. Alipomleta kwangu wala mpendi. Yaani kama nyewe mnakaa huko mnajiliwaza mke wangu nakupenda 1 2 3, yule ana lolote. Mwanzo yule anajuaga kabisa mangolongonjo yangu ninaifanyaga. Yaani kama anakupenda kwa dhati hata asingekuleta huku, weka kuleta uteseke.
Kumbe nyinyi ndio mnachofanya. Nyinyi mabi mkubwa mnawaroga bi mdogo adai talaka, mume anaona anadai talaka, kumbe nyinyi ndio mnakuwa mnafanya hizo kazi.
Tunaloga mpaka alogeke. Sasa hataki kuelewa, anataka kujiweka. Naona unataka kujiweka usawa, eti najiweka, utajiweka.
Angalau basi na ungeota hata pembe moja.
Tugawane maumivu.
Yaani bwana nyinyi mnanichekesha tu hapa.
Eti ndugu zake wapo, hawafanyi chochote. Mimi
Au hata mkia wa ng'ombe.
Sasa mke wangu niliotaje?
Ukote tu hata mgongoni ili mradi au
umeotaje? Kwani mimi lile duda liliniotaje?
Kwamba nijieke. Nijieke sasa.
sio ujiweke logwa, yani logeka.
Usipende kuforce hizo kwa mganga wake sio fundi, aende kwa mwingine.
Fundi, wewe duda mpaka limetoka lile unaosema mtu sio fundi.
Limekutoka wewe sasa bora hajatoka mimi.
Ndio maana nakwambiaje wewe ulogeki. Bwana kwangu sikutaki. Sijui umeelewa? Ukiloga logeka, sikutaki. Nisije nikapata lawama mimi na Watanzania. Funga vilago vyako nenda mama. Hapa ulaji mgumu. Hapa umeingia kwenye jehanamu ndogo.
Na kosa lake ni kutokulogeka.
Hey. Hilo tu.
Mshauri alogeke, au anaweza kukubali.
Anakuambia na mizimu ya kwao.
Wewe mshauri anaweza kukubali.
Wamwache hiyo mizimu ya kwao. Litakukuta jambo. Ile mizimu nao muda mwingine akiona ngoma ndogo inajiweka pembeni. Hao ulifikiri kila bomu wanalipokea. Mizimu yenyewe ulifikiri mizimu yenyewe sasa hivi hakuna, mizimu yote imekimbia. Maana maasi mengi. Tegemea mizimu.
Salama, unasemaje, unalogeka?
Ajitahidi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo. Hapa kuna ngoma nzito kati ya Salama na Mama.